Rasta anamjua Yesu namuna gani? Konjo actualité, Yesu abere botwa, Yesu ashazaliwa, Yesu ashazaliwa. Eske Rasta naye ashajiprononcer? Rasta ashawaonesha naye kama anajua Yesu namuna gani? Hapa tuko ku mouvement Rasta Urani. Aha. Yesu sie peke peke tukarudia mu identité yake. Jua nakwambia wakakuuliza mbona mtu, premièrement watakwambia siku unajua jina yake. Unajua kwake au unajua kwabo? Unajua tabia zake, ili kwa question zimwa zimwa zenye ngambo na répondre kwa wakakuuliza kuhusu mtu. Ndio maana sie hatutawapeleka mbali, tutawarudisha mulugha yenye mnajua. Mshaelewa sana Biblia, mnaifurahia, na sio mwetu tuliambiliwa ke tuendeleleshe kusoma sana Biblia. A partir ya ile Biblia tutajuaka mengi, tutajuaka na wenye alituleteaka kama alileta na lengo gani. Yohane sura ya kwanza mstari wa 14, Jean chapitre 1 verset 14. Inaeleza je Yesu Kristo, mimi ni neno iliyovaa mwili. Ndio maana sisi tunamuitaka Rasta de Nazareti. Yeye alikia tetea la culture africaine, la tradition orale. Yeye ni neno iliyovaa mwili. Je suis la parole vêtue chair. Vile ndio anajisemaka. Jean chapitre 1 verset 14. Ukaangalia sasa kule na maobjectif. Juu leo Wakristo wanamjua kwa namna ya mwili. Si hatumjue kwa namna ya mwili, lakini tunamjua kwa namna ya roho. Tuende mu Jean chapitre 6. Tunaanza ku verset 51. 51 pale njo kwenye iko na wanafunzi, anakuta watu mingi bashamfuata juu wanamtafutia chakula. Basha asikuwa naona mbu Yesu yeye sasa tunasikia njaa iko natukulisha. Anasema ati mimi ni mkati ulioshuka toka mbinguni, ukanekula utapata uzima. Alikuwa anapenda kukimbia kwa wale wafomu tu. Mpaka pale mkaangalia kwa discussion mrefu musomeo. Jean chapitre 6 verset 51. Musome pale. Kisha kule mkongilizio wanakwambia watu sawa walikimbiaka wote, alikuwa na plus de 70, kukabakia 12. Akajua kaelewesha ile neno ati mwili na damu yangu haifai kwa kitu, lakini maneno nayo waambia ndiyo yana uzima. Mtu akakwambia ati ni parole. Parole hawezi ipatia mwili, hapana. Yeye donge neno inakuwa tu na neno ukasema neno ile vala hii mwili kisha utaconsidérer mwili kushinda neno na kwanu koengra. Donge na haujue mtu. Il faut ku reconnaître le faux undani, mtu anakuwa niko ndani. Ndio maana Yesu msimjue kwa namna ya mwili kusema haya ero tunamcélébrer anniversaire, ero tutamukula, ero iliko kumjua kwa namna ya mwili. Yeye ni roho iliyovaa mwili, vile ndio anasema, na ndio maana Musa iko na jiidentifier mu mission, kwa maana Mungu Baba alivyopenda sana ulimwengu. Jean chapitre 3 verset 16, hata kamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu akifani akimwamini. Kucroire iko mu esprit, kucroire haiko kwa kimwili, haiko physique, hapana. Ndio maana il faut mnajua Yesu bien. Yesu haiko kwa namna ya mwili, hapana. Yesu ni kwa namna ya roho. Yeye ni neno iliyovaa mwili, la parole hawezi iona, hawezi igusa, hapana. Mais unaisentiraka na il faut kucroire kwayo. C'est ça. Il faut croire à Jésus.